Furahi kuja kuzungumza na nyinyi na nimekuja mahsus kwa ajili ya jambo ambalo lilitokea Arusha, na wako wengine wameniona huko nje wakati akambona haupo kwenye kampeni ya rafiki zako wanaogombea. Nikawaambia mimi ni mwajiriwa wa Young Africans na kwa utaratibu kama sehemu ya secretariat siruhusiwi kufanya kampeni kwa mgombea yoyote, ili haki ije kuonekana imetendeka. Haiwezekani management tukashiriki katika kampeni. Tunachoweza kufanya sisi ni kusaidia wanachama wetu kuwaongezea maono ya kupata viongozi bora zaidi ambao wataipeleka Yanga inapopaswa iwe au ikae. Kwa hiyo nipo hapa mahsus kuelezea jambo lililotokea Arusha. Maneno yamekuwa mengi na mengine ya upotoshwaji, mengine ya kweli. Lakini katika hili niseme nawapongeza sana ndugu zangu wanahabari. Kwa sehemu kubwa sana ya waandishi wa habari za michezo wa Tanzania, katika jambo hili wengi hamkufanya ushabiki. Wengi wenu mliripoti kama ilivyotolewa taarifa, hamkufanya judgment wala mkushiriki katika. Wengi wenu, wachache ambao ni wale wale walitoa mpaka hukumu za vifo, basi hawa tuwasamee kwa sababu I totally and definitely believe in democracy. Unaacha watu wengine waseme, ndio demokrasia hiyo, hata kama anasema uongo, lakini ukiwa mwanademokrasia naacha watu waseme, wapayuke, alafu baadaye unakuja kuweka sawa. Jana nilikwenda kumuona rais wa shirikisho la mpira wa miguu TFF nyumbani kwake, pamoja na kwamba na mafua kama mnavyonisikia sauti yangu leo, kwa hiyo na mimi leo naongelea kama wale tansame, lakini nikaona sina namna. Baada ya mapokezi yale ya juzi, tumechoka. Jana jioni kajikokota na flu yangu, kaenda kumuona rais, kazungumza naye kwa kirefu, na nilikwenda na rafiki yangu Hersi, na baadaye tachia picha ili na nyinyi mpate content nyingine. Tulipiga picha, kanywa juisi ya pamoja, kamueleza kilichotokea. Kiukweli jambo la Arusha, kwanza tukio zima halikuwa na matusi. Hilo nataka liwe very clear, ambalo ndio watu wengi wanaoshutumu nalo wameling'ang'ania hapo hapo. Hakukuwa na hata neno moja la tusi. Ndio maana siku ile pale airport nikawaambia atakayeweza kupata neno la matusi au atakayeweza kupata clip walau sekunde mbili ambao mimi nimetukana, nitajiuzuru, kwa sababu nitakuwa niko kinyume na maadili hata ya Kitanzania, sio ya kifootball tu. Na hata wale wanaojaribu kuzitengeneza na kuzituma clip zile ambazo za mikono na nini, challenge hiyo imeshindwa. Kwa wamebaki tu kuandika mahistoria marefu ya kuzidi kuharibu reputation za watu. Lakini kama nilivyosema, hawa ukiwaendekeza unazidi kuwapa mileage, sababu wengine tupo kwa ajili ya kuongeza followers na likes na comments. Ukimpost Haji Manara content kubwa, lazima comments sio nyingi.
Lakini ukipost mambo yako mengine comments 10, 20, 17. Ukimweka Haji Manara pale umempiga unapata comments mpaka 1000 wakati mwingine. Wananchi wanakuja kukuataki, wengine wanakuja kukuona wewe ndio babu kubwa. Lakini content ya Haji Manara kuna siku itakoma, taanza kushughulikia content za maana zaidi kuliko zangu. Kwa what is happening in Arusha? Mechi ikiwa inachezwa kwenye first half, nilikuwa nimekaa, mnajua jinsi ilivyo setup ya Sheikh Amri Abeid, sehemu ambayo walikaa wale wakubwa pale, alafu na lile jukwaa limekaa kwa hivi, mimi nimekaa kwenye side ya kulia huku. Mara nyingi mimi hupenda kukaa hata kama nitakuwa nimekaa VIP, lakini napenda kukaa na jirani na mashabiki kwa jinsi ya inategemea na uwanja ulivyo setup yako. Kwa hiyo pale ilikuwa ni kiti ambacho kilikuwa sahihi kwangu. Angalau kuna wakati mechi inachezwa, unajua tunao shida moja wa Tanzania, na hususan kwa mechi ya juzi, yani baada ya kufungwa lile goli wakawa wanasikika wenzetu tu, sisi tulikuwa down sana. Na katika challenge ambayo nayo na nakwenda kuifanyia kazi kweli kweli ni kuhakikisha kwamba hili halijitokezi tena. Tunakwenda kucheza maligi makubwa, tunakwenda kucheza ligi ambayo itakuwa ngumu pia msimu ujao, na kuna wakati lazima mtangulie kufungwa. Sasa watu wetu wakawa wako so down, yani down kabisa, ile kimya. Hii nawaahidi msimu ujao haitakuwa. Tutatengeneza mpango mahsusi ambao utafanya sasa ushangiliaji huo wa kudumu, hata kama pale mnapokuwa mmeshatangulia kufungwa. Hasa wakati ule watu wako kimya sana, nikasikia aje aje aje, nini huyu aje aje nani aje. Lakini mimi unajua sikufuatiliza, nikaacha tu, nikajua washabiki hao. Baadaye mimi nina pressure ya mechi, labda leo na IBSC mechi nilizoangalia dakika 90 za msimu huu, iwe Dar es Salaam kwa Mkapa ama mikoani, nilizoangalia dakika 90, yani mechi inachezwa ni chache sana. Aidha nitaondoka dakika ya 65 au half time au dakika 10 kabla, na naenda kwa mfano nikiwa mkoani nakaa kwenye yani huwa nafarijika nikikaa kwenye TV, yani kidogo pressure inapungua. Uwanjani nakuwa na mtihani sana. Na juzi nilijiandaa, washapiga wale bao, wametutangulia. Dada yangu Odoumi keshatuma Twitter kama wanaongoza, na bahati mbaya mechi ya juzi hatukuwa tumegawanywa mashabiki pale VVIP, tumechanganyika na wafuasi wa Coastal Union, na bahati mbaya zaidi walikaa juu yangu hapo, roho ya pili. Najua watu wa Tanga na maneno yao, wakawa wanafyatua fyatua pale maneno, boli litembee, boli litembee. Da! Na kweli siku ile afya kwanza pale kwa pagumu. Kwa mimi nikawa najiandaa kuondoka. Half time nikaangalia mpira kwenye TV, na uzuri kutoka hoteli nilikuwepo ya Kibo Palace na kwa Sheikh Amri Abeid ni mwendo wa gari dakika 5 hivi 6. Kwa hiyo nikasema nitaenda, tukirudisha na Mungu akatujalia tukashinda. Basi pale dakika 2 tunakuja na gari mbio na kuja kucelebrate, lakini kuiangalia hii mechi kwa hii tembeza boli ya leo siwezi. Kaambia sio kwa kina Edi wale walikuwepo nadhani alikuwa. Kaambia bwana tendeni mnipeleke. Hata wakati napigia simu huko nashuka, kaka yangu rafiki yangu kada mwenzangu wa siku nyingi wa Chama cha Mapinduzi RC Mongella akanita. Tunataniana. Sijaanza nikaanza kusikia sauti kutoka kwa rais na akini. Sasa tempo ya mechi, kama nilivyokuambia, tempo ya mechi ilikuwa kubwa sana, hususan kwetu sisi Yanga, ushatanguliwa kupigwa bao alafu hali iko vile, rais akawa anakuja kusema kweli kwa ukali ile kwangu na kwa tempo ya mechi nilishindwa kuicontrol.
Bahati nzuri Mungu huwa hajajalia lugha za matusi. Kwa hiyo sikutamka matusi hata moja. Nikawa namuuliza kuna kitu gani kwa upole mara ya kwanza. Nikawa bana, hapa kuna mtu tunaambiwa taarifa hapa sio nzuri, kuna mtu anasikia ameuawa. Ondoka hapa bana. Mimi hapa jukwani nahusika vipi lakini na sasa ile kuzidi ile, kusema kweli, kama binadamu sikujisikia vizuri. Niliona kama najua unapokaa katika maeneo yale alafu watu wote wanaoangalia, unajua pale sisi tuko chini, kwa watu wote wanaoangalia na ndio wao waliopata hizo clip. Kusema kweli pale ikabidi iwe tabu kidogo. Nikawa bwana, hapa hii unachokifanya sicho, kuni provoke hii ni sio. Na mimi nikamwambia bwana, mimi hapa hii sio sawa hata kidogo. Yeye anasema hivi, mimi nikamwambia hii sio sawa. Basi nikasema busara initume hapa niondoke. Pamoja na kwamba nilikuwa na nia ya kuondoka, lakini kuna watu wakanisihi, bwana usiondoke. Wao wakadhani mimi naondoka kwa sababu ya ile situation, lakini nasema tayari nilikuwa nishapanga, acha tu niondoke. Basi kawaita vijana wakanitafutia gari kenda zangu hotelini. Nikarudi baadaye, nikarudi hafta mpira ulivyoisha tukashuka chini, wakatoa zawadi, rais akanisalimia, tukasalimiana, tukapeana mkono, lakini nimeona mahali imeandikwa hata mkono hatukupeana. Kwa hiyo tukasalimiana, kapewa medali zetu, tukaondoka. Nikataka nimtafute jioni baada ya mechi, kwa sababu ya okay, inawezekana ni kweli alini provoke, lakini ningeweza kujizuia zaidi kwa busara, nikaondoka bila kumjibu lolote, hata kama sikumtukana, lakini kwa umri, kwa hadhi ya uraisi, nilipaswa niwe na busara zaidi ya niliyoitumia. Nikamtafuta jioni, sikumpata. Jana kama nilivyowaambia, hali yangu haikuwa timamu kidogo, flu kali na kifua kimenibana, lakini usiku nikajikaza, kaambia Hersi, twende kumuona Mheshimiwa Rais. Mimi ni mdogo kwake na kwa nafasi ya urais, na mimi niko katika mpira muda mrefu, tumefanya kazi muda mrefu, na bahati nzuri mimi ni sehemu ya familia na mkewe. Nikasema neno moja ambalo waungwana hulisema wakati wote wanapoteleza. Rais, nimekuja kwa kujibu vile au kujibizana mimi na wewe nilikosea. I'm sorry. Mimi ni mdogo wako, mimi ni kama mwanao. No matter labda wewe ndio ulioanza, lakini kukujibu tu hata kama ulinianza nilikosea. I'm sorry, my president of football. Nimeomba radhi kiungwana. Na kwa leo nikasema niseme ili kuomba radhi wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanaona kujibu kule nilikosea. Na mimi niseme nilikosea, I'm sorry guys. I'm sorry football. Mimi ni binadamu, unaweza ukakaa kwenye mpira miaka mingi nilokaa hii, alafu usikosee hata kidogo, basi utakuwa wewe ni malaika. Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari, kwa namna yoyote ile ambao kwa tukio la juzi mlihisi nimekosea, hasa waandishi wa michezo, basi I'm sorry. Football ya Tanzania ili iendelee kubaki salama. Kuna wakati lazima mambo kama hayo yajitokeze. Hoja yangu yasikuzwe katika lengo la matusi. Hii ni kuharibu sana, sio sawa hata kidogo, na inatengenezwa stori kubwa ya kukumbusha alifanya hiki nini, iliwahi kufanya shekhe. Msifike mahali ambapo hata wale maana unajua kwa kila wakati unamzungumza mtu huyo huyo tu huyo huyo, watu wanaweza kwani kafanya nini? Mimi sijawahi kutembea na mke wa mtu, ndugu zangu. Nawaambia wallahi sijawahi, wallahi sijawahi. Labda kama sijajua kama alikuwa mke wa mtu, sijawahi. You never know, ya Mungu bwana, hujui binadamu unatembea tembea huko na watu wengine wa siri, lakini sijawahi. Sasa wapi tumekuana? Unajua mimi nilikuana na Kitenge. Tuna sababu, kwa sababu mimi na huyu ni ndugu, tunakutana huku tunakutana huku. Kwa hiyo ni rahisi kuna wakati wewe mimi hatuna connection hata ya kukutana anywhere. Hatujawahi hata kukutana, tunagombania nini? Yaani tunagombana mimi na Kitenge, mimi tunakutana. Mimi na Shafi tunakutana. Mimi si na kina Edo tunakaa usiku. Hawa ni rahisi kukuana nao. Mtakuwa mnadaiana, mtakuwa mmechukuliana, mtakuwa mnafanyana hiki, mtakuwa mmeoneana kawivu kidogo, kwa nini Kitenge kaenda Uingereza mimi sikwenda mwaka mzima? Ni rahisi, lakini mimi na wewe hatuna hata tone la connection. Unanigupu ya nini shekhe? Ya nini? Maana kuna watu wanasema nyinyi mna bifu lenu. Sina, simjui bifu sana, kwa nini na bifu mtu ujua ni naye? Wallahi alazim, wallahi alazim. Hakuna mahali tumwe hata kukutana, tukikutana studio, huyu bwana kanita nimeenda EFA. Sasa tunagombania nini? Mpaka unasema hivi. Mimi kwa mfano leo nikenda mahakamani akathibitishe mimi nilitukana, anao ushahidi. Lakini mimi nikafikiria, mimi sijawahi kumshtaki mtu duniani. Sijawahi katika maisha yangu, sijawahi kwenda polisi wala mahakamani kushtaki eti mimi nashtaki nimepigwa au nimedhulumiwa au nimetukanwa. Siwezi. Sio hulka. Kwanza sina muda mimi wa kwenda kukimbizana sasa hivi na mahakamani asubuhi saa 2, nitakuwa sina muda. Kwa hiyo nimeamua tu basi watusameheane, hawa watu bwana hawataisha. Duniani hawa hawataisha. Wataendelea tu kuwepo, wataendelea tu. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, kwa namna yoyote ile nilikosea kujibizana rais wa mpira na naomba radhi. Na jana nilimwambia rais maneno ambayo kuna kakaangu hupenda kuyatumia, na haya ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema, aliulizwa na masahaba wake, nani mtu jasiri duniani? Ni nani mtu jasiri duniani? Mtume akajibu, mtu jasiri ni yule aliyekosea alafu akamfuata aliyemkosea na kumwambia samahani au kumwomba msamaha. Akaulizwa tena, ni nani mtu jasiri zaidi? Maana huyu wa kwanza ni mtu jasiri. Ni nani mtu jasiri zaidi? Akasema mtu jasiri zaidi ni yule aliyekosewa na akafuatwa na aliyemkosea akamwomba msamaha, na anayo mamlaka au uwezo wa kumwadhibu, lakini akaamua kumsamehe. Ndio maneno niliyokomea kwa Mheshimiwa Rais wa TFF. Wengi kusema samahani kwao ni ushamba, hasa dunia yetu ya vijana hii. Lakini kwa mila na desturi za kwetu kusema samahani ni ungwana. Haijalishi wewe ulikuwa provoke kiasi gani, as long as yule ni mkubwa wako, yani huna namna. Na sio ukubwa kwa maana ya cheo tu, hata umri. Na ukubwa wa umri una mata zaidi kuliko cheo. Hata cheo si kinaondoka, umri bado mtu akiwa mkubwa kwako atabaki hivyo mkubwa mpaka mfe. Lakini cheo, kuna siku unaweza kuwa na cheo kuliko yeye. Kwa hiyo hapa nazungumzia kwanza ukubwa wa umri. Na naomba kitu kingine cha mwisho.
Na hii naomba wananchi, wana Young Africans, sisi Yanga kama Yanga tusilifanye hili jambo likavunja mahusiano ambayo tumeyalinda na tumeyajenga baina ya shirikisho, baina ya bodi na Young Africans. Nakumbuka press nilofanya ya kwanza wakati najiunga na Yanga, nilisema mimi naenda kutengeneza mioyo ya watu ambao hawapendi kulalamika, na msimu mzima huu malalamiko ya Yanga kwa TFF au kwa bodi yalipungua sana, na kila wakati najitahidi ikitokea tatizo na protect. Si kidogo tu, kuna wakati referees tukalizungumza katika level nzuri na rais wa TFF akachukulia hatua, zikafanyika workshop. Kwa hiyo unaona tulitengeneza mahusiano mazuri. Tulitengeneza mahusiano mazuri na ni vizuri kwa interest ya mpira tuendelee nayo. Kwa hiyo mimi niwaombe, hili jambo naamini litaisha salama, na halimaanishi mimi nisichukuliwe hatua. Kama itaonekana bado nastahili kuchukuliwa hatua, I'm ready. Yes. Kama nilivyowaambia, mimi ni mwanademokrasia. Mimi mwanademokrasia kweli kweli tena. I'm ready. Lakini lazima uombe msamaha. Kuchukuliwa hatua is another issue, lakini lazima uombe msamaha. Hasa yenyewe mamlaka itaangalia. Hatuna ugomvi binafsi mimi na Karia hata kidogo. Nyie mashahidi. Rais Karia likitokea kitu chochote, hakuna anayevaa njuga kwenye mitandao ya kijamii kumdefend zaidi yangu, hayupo. Kwa hiyo sina matatizo naye, ni mzee wangu na mheshimu. Juzi juzi hapa aliwaambia baadhi ya watu rudini shule, ikawa shida kweli kweli. Nikaambia sasa tatizo kwani kusema kwani vibaya? Mimi mwenyewe sasa hivi nimejiunga na Open University. Sasa wewe hutaki kusoma kumbe, kwa sababu ushakuwa mzee, ushakuwa mchambuzi, unaambiwa hivyo, una panic, akawa anashambuliwa, nikaingia kati. Chuma nikasema navaa njuga. Kasema rais wangu hawezi. Lakini leo wale wale ambao ndo wale vielele wale rais Karia mtu wao sana. Nyie si ndio juzi tu ulikuwa, leo tena kisha kwa Karia oh. Haya, ilitokea issue fulani hapo, kuna watu waandika oh anapelekwa TAKUKURU. Nikamwambia wapi? Wapi? Yaani kuombeana watu mabaya tu. Si juzi juzi wote mashahidi hapo. Kwa hiyo muelewe sina tatizo binafsi. Ilitokea misunderstanding ambayo ikakuzwa kuonekana kama Haji alifanya jambo. Kuna mtu unajua kaandikaje? Huyo anatakiwa afungiwe maisha. Nimeua. Kasema kama bwana, haya mimi sitaki kuongea mengi, nadhani nimemaliza, lakini niwaombe na nyinyi ndugu zangu wanahabari muendeleze. Kuna yani katika kitu mmenifurahisha ninyi juzi mmesimama hivi. Kumbe naanza kuona generation ya waandishi vijana mnapenda sana kubalance. Kina Kitenge hawa vijana hawa ni generation itakayokuwa kizazi bora cha waandishi wa habari. Kwa sababu wengi wenu mnanipigia simu kutaka upande wa pili, tofauti na wengine ambao wajitia Wakongo, wao wanaandika tu, wanafanya, wao wanashtaki, wao wanakuwa ndo mapipi, wao wanakuwa mpaka gerezani wanakupeleka mwenyewe, wao wanakuwa majaji, baadaye wanajigeuza askari magereza wanakupeleka na nondo wanafunga ku. Shehe, sasa sikiza basi hata upande wa pili. Hata Privadinho aliandika kitu anachokijua mwenyewe, baadaye mwenyewe akakifuta, baadaye akanipigia simu, bwana nilikosea, nilikuwa sija balance bwana. Nikamwambia, sawa. Haya, nieleze bwana, kama nitazungumza baada ya siku mbili. Unajua hiyo ni uwezo mkubwa wa kufikiri.
Kwamba unaandika sasa mbona historia yenyewe upande mmoja hivi. Inatakiwa balance hiyo hapa. Sija balance. Oh, shu kadelete. Alafu ndo kanipigia, ba kaka, mimi sija balance ile kitu. Nikamwambia basi tuzungumza kesho kutwa. Kwa hiyo hiyo ni uwezo mkubwa wa kufikiri mlionao vijana ambao mmekuja baada yetu. Basi niwashukuru na niwatakie kila la kheri, na wakati huu ningeomba tu muandike zaidi kuhusu yanayoendelea kwenye uchaguzi. Hili langu na rais, kama nilivyowaambia, nimemaliza kwa kwenda kumuomba radhi pale nilipoteleza. Asanteni sana.
Drago.
Na hisi hili halihitaji maswali kwa sababu liko na mimi huwa napenda nikimaliza press. Asanteni mabibi na mabwana, nimeandaa ubwabwa.
Haji la medali ya mbunge. Kuna mbunge alivaa medali, watu wana maswali bwana kidogo.
Medali gani?
Kuna mbunge alionekana siku ya medali ile alivaa medali, alishuka akavaa medali. Sasa maswali, wewe kama msemaji wa Yanga,
Medali ipi hiyo?
medali ya ubingwa.
Mbunge gani mtaje?
Abbas Tarimba.
Wewe ujue Abbas Tarimba ni mdhamini wa Yanga? Are you sure? Are you serious?